Yes, bado story kitaani, vichwa vya magazeti na vitu vingine kama hivyo. Story ni moja tu, bado ni Simba. Simba kuondolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika imekuwa na imemake headline sana mpaka leo hii, lakini endapo Simba watataka story hii iweze kufa, ni wao kufanya vizuri katika michuano inayoendelea mingine, kama vile kesho wanashuka dimbani kukipiga na JKT Tanzania. Basi endapo watapiga mtu 3-4 kuendelea, basi wanaweza wakabadilisha upepo wa stori wa wao kusemwa vibaya, kutolewa katika mashindano hayo. Mashabiki wengine wameshukwa kabisa na imani, lakini ambao wanajua kushabikia basi wanawapa nguvu na wanawaomba waendelee kufanya vizuri. E bana, tukumbuke kwamba leo Yanga ndo atashuka dimbani, lakini kesho ni zamu ya Simba. Leo Yanga atakipiga na Ruvu Shooting, lakini kesho atakuwa ni Simba dhidi ya JKT Tanzania. Tunakumbuka michuano ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, basi namzungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliweza kufanya vizuri sana na alikuwa anawapa matumaini Simba, kwani dakika za majeruhi alikuwa anawainua mashabiki na wao walikuwa wanashinda kupitia Clatous Chota Chama katika baadhi ya mechi, ambapo walizanishia katika msimu huu basi Chama atafanya yake, lakini Chama haikuwa hivyo, imeenda tofauti na matarajio, kwani wametolewa katika hatua za awali kabisa. Hivyo bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Clatous Chota Chama ameweza kuja na kuwaomba mashabiki basi yani ameelezea kwamba anajua kwamba mashabiki wenyewe imekuwa ni siku ngumu kwao kuyapokea ama kuyakubali kile kilichotokea, lakini anawaambia kwamba wawe strong na wasianguke, kwani ukianguka na unatakiwa usimame na uendelee na kinachofuata, lakini sio kwamba kama umefeli basi uendelee kukaa hapo hapo chini. Kwa hiyo ndo kitu ambacho yeye ameweza kukileta mbele ya mashabiki. Lakini kupitia posti yake hiyo pia Mganda ambaye walifanya naye vizuri katika msimu uliopita, namzungumzia Emmanuel Okwi, basi na yeye pia aliweza kucomment katika posti hiyo na kuonyesha kuwapa sapoti Simba na kuwaambia wanatakiwa waendelee na masuala mengine, kwani hilo limetokea na limeshatokea, haliwezi kubadilika hata iweje. E bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Clatous Chota Chama ambayo anatumia jina la Real Clatous Chama, basi ameposti picha ambazo alikuwa anacheza juzi katika mechi hiyo ya UD Songo, ambapo ameambatanisha na ujumbe uliosomeka hivi: "Tough days to every Simba fan and hard to accept what happened. We fell but we can't afford to stay down forever. We look stronger when we stay compact. Let's focus on what's ahead of us." Kisha aka hashtag nguvu moja. Ndo kama hivyo, anaomba mashabiki, japokuwa ni ngumu kupokea, basi sio kwamba watafeli milele. Natakiwa muamke na kuendelea kujua nini kinaendelea mbeleni. Lakini kupitia posti hiyo bana Emmanuel Okwi ameweza kucomment katika posti hiyo ya Clatous Chota Chama na kuandika hivi: "Aluta continua", afu akamention Real Clatous Chota Chama. Hicho ni kikwao, ndo kama hivyo, lakini continue tumeielewa, nadhani kila mmoja ameielewa bana, ni wanatakiwa waendelee. Lakini haikuishia hapo, basi aliweza kujibiwa na Clatous Chota Chama ambapo alimwambia "That is brother", ndo hivyo akamjibu Emmanuel Arnold Okwi. Lakini kuna mdau mmoja bana aliweza kushusha komenti yake ndefu sana, anaonekana huyu ni shabiki wa Simba ambapo anaitwa Haik Harry 62, ambapo yeye aliandika hivi katika posti hiyo. Yeye aliweza kucomment na kuandika hivi, akaandika: "Naongea na wanasimba, ushauri wangu wa bure na shabiki wa kweli, kama kuna kitu tutakifanya na kuwaonyesha wote wasiotutakia mema, basi ni kwenda kwa wingi mno uwanjani siku ya Alhamisi kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania. Tumefanikiwa kuruka viunzo vyote, bado hiki tu. Waliotegemea tutasambaratika na kila mtu kuongea lugha yake baada ya kutolewa wamefeli. Wanaotarajia tutamtafuta mchawi wamefeli, na wanaotarajia tutasusa timu yetu ili wapate la kusema nao Hao tunatakiwa tuwafelishe pia. Hamwezi amini kama kuna kitu kinawauma vyura ni kuona bado tupo pamoja na hakuna hata mmoja wetu anayemlaumu mtu au kuanzisha chokochoko. Hili linawaumiza sana, kwani wanajua umoja wetu ndio silaha yetu. Niwaombe wanasimba wote, sasa ndiyo muda wa kuonyesha ile kauli mbiu yetu ya umoja wetu nguvu yetu. Ndo kama hivyo bana, huyu shabiki wa Simba amewaomba kwamba mashabiki kesho wajitokeze kwa wingi ili wawaaibishe ambao wanaohisi kwamba mashabiki wa Simba watakuwa wamepungua mara baada ya Simba kutolewa katika michuano hiyo. Hivyo ameomba kesho mkawaonyeshe kwamba bado nguvu ipo, mjae katika viwanja hivyo vya Taifa ambapo Simba atakuwa anakipiga na JKT Tanzania ili muweze kuwatia aibu wale ambao walihisi kwamba itatokea hivyo. Haya yote ni mashamshamu ya mpira bana, na ndo raha ya mpira, uwe na upinzani baina ya timu moja na timu nyingine, basi hapo mtaona raha, lakini wote mkienda sawa level moja, hapana, hakutakuwa na raha yoyote ya mpira wala hakutakuwa na Simba wala Yanga Tanzania endapo kama Simba na Yanga vitaenda katika reli moja. Sasa kwa sasa mashabiki wote wa Simba nadhani wanawaombea Yanga mabaya, ndio kitu ambacho wanakifanya, lakini mi nadhani sio poa. Simba inawakili, amini Yanga inawakilisha taifa kwa sasa, basi wanatakiwa waombee, japokuwa wao katika msimu uliopita haikuwa hivyo, lakini sio poa kama mtakuwa mnalipiziana bana. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi naitwa Rehema Kavishe. Nimeona nikusogeze story hiyo ya alichokifanya Clatous Chota Chama mara baada ya mchezo kumalizika na vitu vingine kama hivyo. Nikukumbushe tuendelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini ukilike ukaacha maoni yako kuhusiana na alichokisema Chama, alichokicomment Okwi, lakini pamoja na shabiki huyo wa Simba umekichukuliaje, basi itakuwa ni poa zaidi. Naitwa Rehema Kavishe, cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe.